Hivi mtu kama wewe hapo, shetani anakutafutia nini hasa? Yaani kinachomfanya shetani ahangaike na wewe kiasi kwa sababu haiwezekani kabla jaribu la kwanza halijaisha limeshaingia la pili, kabla la pili haijaisha ishaingia la tatu na la nne yanaingia na kwa pamoja. Wakati hujajipanga mambo ya kazini tayari mambo ya familia yameshaingilia. Mara afya yako tayari, si ndugu zako tayari nini kimetokea, yaani majanga majanga, matatizo matatizo. No, no, no. Yaani anachokitafuta sana hasa kwako ni nini? Kwa sababu ukikijua kwanza, wakati vita inaendelea, utajua kwamba nilinde nini, kwa sababu ndio target yake, nikilinde. See? Na lakini pia itakupa moyo wa kujua kwamba okay, kwamba kama hiki ndicho anachokitafuta basi kumbe mimi sina hatia, kwa sababu unaweza ukahisi kwamba labda shetani anaichukia familia yenu, au labda shetani anakuchukia rangi yako, au labda shetani anachukia jinsi yako. Sikiza, wanawake ni wengi sana hapa duniani, wanaume ni wengi sana. Kama ni kabila, kabila lenu mko wengi sana, familia yenu mko wengi, lakini kwa nini wewe anakufuatilia? Wewe una kitu gani? You see? So ukitaka ujue hivyo ndio utaona kwanza, cha kwanza kwamba si watu wote ambao shetani anawapelekea moto, vita vikubwa kama anavyokupelekea wewe. Si wote. Wewe mwenyewe ni shahidi kwamba mbona kwetu tuko wengi, lakini mimi tu ndio majanga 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 majanga. Yes. Kama ni shule tumesoma wengi, lakini mimi tu ndio majanga majanga katika wote tuliosoma nao, mimi tu ndio hali yani. Yes. So sio wote, lakini kunakuwa kuna kitu ambacho kinasababisha shetani akufuatilie. So unaporudi katika historia ya ufuatiliaji wa shetani utagundua kwamba shetani huwa anafuatilia nini. Kwa mfano, unaanza kuangalia shetani mara ya kwanza kabisa akimtumia Herode ili kumaliza maisha ya Yesu. Sasa Herode kilichokuwa kinamsukuma ayamalize maisha ya Yesu, amuue maisha ya Yesu mapema sana, akaanzisha majanga, ni kwa sababu ya kale kakitu kanaitwa mfalme wa Wayahudi. Wale mamajusi walikuja wakamwambia, tumekuja kumtazama nani? Mfalme wa Wayahudi. Kwa japokuwa ni katoto, akajua hata kuongea, akajua, lakini katakutana na vita vikubwa mno. Kwa nini? Vita inaenda katika levo ya mfalme wa Wayahudi. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie ni kwamba kuna kusudi la Mungu katika maisha yako, kuna hatima. Hiyo ndio ambayo inamvutia shetani kukufuatilia. Kwa kama kuna kitu unatakiwa uwe inalinda, angalia Mungu alikupa hatima gani, ilinde hiyo wakati vita vinaendelea. Usikate tamaa.